Mambo vipi Jenifa, unaenda wapi eh? Nilikuwa nakuja kwako. Leo mbona hujaja shule? Safi tu Josephine, mimi mzima, naelekea hapo dukani nimetumwa. Siku hizi natumwa mpaka nachoka. Leo sijaja shule nilikuwa najisikia vibaya kweli. Nilikuwa nimechoka, yani nimeamka mwili mzima hautaki. Yaani hata kuamka kitandani nilikuwa naona shida. Nikasema tu acha leo nidoji. Ulikuwa umechoka? Haiwezekani. Yaani umechoka na nini? Kila kitu unafanyiwa na mdada simshapata. Umechoka na nini kwa mfano? Mbona sikuelewi? Mimi nikadhani labda unaumwa, ndio maana nilikuwa nakuja nije nikuone. Acha tu rafiki yangu. Mimi pia sielewi. Yaani ni uchovu tu wa ajabu ajabu. Mwili mzima nakwambia, viungo vyote havifanyi kazi. Yaani hata nikitaka kujinyoosha, nikitaka kufanya nini siwezi. Nikasema du, acha tu nipumzike leo. Jana tena nilimwambia mama hivyo hivyo, mama akanikataza. Lakini leo nimeng'ang'ania mpaka nimebaki. Na mama pia alikuwa anaeleza, hata mama mkubwa, wote wamechoka jana. Yaani miili yote inauma. Sijui wamepatwa na nini. Na mimi leo nilivyoona hali inazidi kuchoka, nikamwambia tu mama mimi siwezi. Nikagoma kwenda shule. Ndio maana sijaja. Yaani hata hatuelewi nini kimetupata. Aise, poleni sana kwa kweli. Watu watatu wote nyumba nzima mnaamka mnaumwa, sijui mmechoka, miili haitaki kufanya kazi, sijui ni nini. Kitu cha ajabu sana. Na huyo dada yenu wa kazi, naye anasemaje? Na vipi kuhusu baba yenu? Eh? Naye kaumwa hivyo hivyo. Sio jambo la kawaida kabisa. Haiwezekani, yani wote muamke eti kila mtu anajisikia sawa na mwenzake. Hapana. Kutakuwa kuna kitu. Au jana labda mlifanya kazi gani? Jana yani labda mmefanya kazi nyingi sana, ndio maana leo mmeamka mmechoka. Jaribuni kujiuliza. Mimi pia sielewi Josephine. Hata nikifikiria sijafanya kazi yoyote jana ambayo ni ngumu, ambayo itanichosha. Hata mama pia hakuwepo nyumbani wala mama mkubwa hawajafanya kazi yoyote ambayo ya kuchosha. Nashangaa tu na wenyewe wanasema, na wenyewe wamesikia hivyo hivyo. Ila sijamuuliza cha usiku wala baba sijamuuliza naye ameamka vipi. Mwili unachoka au hauchoki? Maana ameenda kazini kama kawaida. Kwa hiyo sielewi. Kwani ulikuwa unasema tatizo gani ambalo labda linaweza likawa limetupata? Mimi hata sielewi haya mambo. Niambie mambo mengine lakini. Du, ni shida sana. Poleni sana. Mimi sina jipya sana. Nilikuwa nataka tu nikwambie yaliyojiri huko shuleni. Kama kawaida mwalimu Juma leo katoa homework kama zote. Ndio nitaka nikwambie uje uchukue daftari na wewe ufanye ili kesho ukienda wewe umemaliza. Si unajua alivyo mnoko. Asante sana rafiki yangu. Mimi nakupenda sana maana unavyonijali. Ingekuwa mwingine hata asingekuja kuniambia. Nashukuru sana. Nitakuja kulifuata jioni. Acha sasa hivi niende dukani nilikotumwa nikapeleke vile vitu nilivyoagizwa. Basi tutaonana jioni. Basi sawa Jeni. Ngoja nirudi basi nyumbani, uje baadaye basi. Usisahau maana wewe nakujua vizuri. Nitakuja bwana, usijali. Josephine na wewe bwana. Baba Jeni, hivi unajua mimi, Jeni pamoja na dada wote tumeamka tumechoka jana na leo. Yaani tumechoka sana, miili yote inauma. Yaani utafikiri tulifanya labda mazoezi sana jana au juzi. Sijui kwa nini kila mmoja analalamika. Vipi na wewe, mwili wako unajisikiaje? Msinichekeshe bwana. Kwani siku hizi mmeanza mazoezi eh? Siwaoni kama mnafanya mazoezi. Naona tu mpo huku ndani, mnaenda kazini, mnarudi. Haya, huo uchovu mmepata wapi? Siku zote mbona sijawahi kusikia mtu anasema amechoka. Mimi mbona pia naamka tu kawaida kama siku zote, sijisikii chochote. Nyie mtakuwa mna matatizo yenu. Ni kweli baba Jeni ninachokueleza. Muulize hata Jeni kama uniamini mimi, atakueleza mpaka leo hajaenda shule. Hajaenda kabisa, amesema hawezi kwenda, mwili unauma sana. Ndio najiuliza nini kimetupata humu ndani sisi watu watatu, yaani hatuelewi kabisa. Acha nitaongea na Jeni mwenyewe, maana haiwezekani watu wote watatu msikie maumivu miili yenu. Mbona mimi nisisikie eh? Na huyo mdada wenu huyo huyo cha usiku Naye amelalamika vile vile au yeye hajalalamika? Maana haiwezekani. Hii ni jambo la ajabu sana. Mimi sijasikia chochote. Muulizeni na yeye kama anasikia chochote. Oh, muwe mnafanya na mazoezi bwana. Mmekaa tu ndio maana miili inachoka. Cha usiku sijamuuliza, ila ngoja nitaongea naye nimsikie na yeye anasemaje. Tujue kama ni nyumba nzima au ni sisi tu. We cha usiku, leo ulivyoamka na jana unajisikiaje mwilini? Eh? Unajisikia maumivu yoyote au kuchoka sana? Niambie, nieleze kila kitu, usiogope. Unajisikiaje? Eh? Niambie vizuri. Mama, mbona sikuelewi unamaanisha nini? Eh? Mimi humu ndani kila nikiamka najisikia pia nimechoka kwa sababu huwa nafanya kazi sana. Kila siku huwa nachoka. Kwa hiyo mimi naona tu kawaida. Sasa sijajua kwa nyie. Mimi sielewi unachomaanisha. Mimi ninachotaka kujua ni kama ni kawaida yako kuchoka au la. Maana sisi hatufanyi kazi sana humu ndani, lakini tunashangaa kwa pamoja, mimi, dada yangu, pamoja na mwanangu. Wote tunaumwa. Tunaamka miili inauma sana. Utafikiri tumepigwa pigwa na vigongo. Ndio nataka kujua na wewe huwa unajisikia hivyo? Na ulivyokuwa huko kwenu, ukiamka huwa unajisikia hivyo? Au ni hapa kwangu tu, eh? Niambie vizuri. Mama, mimi nilipokuwa kwetu nilikuwa tu najisikia vizuri tu, nilikuwa sichoki sana. Lakini tangia nimekuja hapa nachoka sana kwa sababu ya kazi nyingi. Nyumba yenu ina kazi nyingi sana, nazifanya peke yangu. Kwa hiyo mimi kuchoka ni lazima. Sasa sijui ni nyie vipi. Mimi sielewi mnachomaanisha. Unasema nyumba yangu ina kazi nyingi, eh? Wewe si ulisema utafanya kazi zote? Utafanya kazi yote nitakayokupa? Si ulikuwa una shida wewe? Sasa hivi unasema kazi nyingi. Nilichokuwa nataka ujibu swali langu tu, sio uniletee na bla bla zingine. Kama kazi huwezi uniambie pia. Sawa eh? Kama hutaki kazi, sema nitafute mtu mwingine. Mimi nilichotaka kujua kama unachoka ama hauchoki. Sawa? Sawa mama, nimekuelewa. Mimi kuchoka huwa nachoka kawaida kutokana na kazi ninazofanya. Mama, nataka hii kazi. Usinifukuze tafadhali. Nitafanya kazi zote. Usijali kwa hilo.
Jeni mwanangu, eti leo ni kweli hujaenda shule eh? Eti unajisikia vipi? Nieleze.
Ndiyo dadi, leo sijaenda shule. Yaani nimeamka naumwa kabisa, mwili mzima. Yaani viungo vyote vinaniuma. Ndio nikamwambia mama siwezi kwenda shule. Ndiyo, yaani hata sielewi nini kimetupata. Hata mama mkubwa naye, mama wote wanasema wanaumwa. Wanaumwa viungo, mwili mzima unawauma. Sijui nini baba kinaendelea. Vipi wewe baba, na wewe unajisikiaje?
Pole sana mwanangu. Ni nini kimetupata nyumba hii eh? Mbona sielewi kabisa. Naona kama mnaongea mauzauza tu. Mimi hiyo hali haijanipata kabisa. Itabidi tutafute ufumbuzi wa hili jambo, maana haiwezekani watu watatu wote muwe na hali sawa. Sio kitu cha kawaida kabisa.
Ni kweli baba, inabidi tujue tatizo ni nini, maana hii hali haijawahi kutokea hapo zamani. Kwa nini sasa hivi? Eh? Yaani sijui tufanye nini. Inabidi tu tumuombe Mungu, hatuna namna. Mungu aweze tu kutusaidia kwa sababu hatujui kinachoendelea humu ndani. Yaani ni shida sana baba. Wera, wera, wera. Ahaha. Hatari sana. Acha nicheze ngoma za kwetu mie. Yaani mmenikaribisha tu kwenye nyumba yenu bila kujua mimi ni nani. Mtakoma mwaka huu. Na bado mtaona mengi sana. Hamwezi kunifanyisha mikazi yote hii. Eh? Mimi pia ni binadamu eti. Yaani nitawakomesha. Mtajua hamjui. Mwache kuwatesa wadada wa kazi. Sio kila mdada wa kazi anakuja lazima mumtese jamani. Naye ni binadamu. Sasa sisi tumeumbwa kwa ajili ya kukomesha watu kama nyie. Mtakoma nawaambia.